Yake akasema ndugu yake hapa hayupo. Akaambia anasema yuko huko juu kigorofani, akasema kigorofani hayupo. Mkuu wa kituo akamwambia naomba kuonana na huko ndani. Yaani twende huko ndani hata kama yupo au hayupo twende. Wakaenda kule ndani, walivyoenda wakamkuta yule mtu, mlango ulivyofunguliwa. Marehemu akaonekana. Akamwambia mbona unasema huyu mtu hayupo na huku yuko humu ndani? Shida ni nini? Akasema huyu kaiba dubu lile la Wachina. Akasema sasa kama kaiba sitakiwa mlete kituo cha polisi, kwa nini umfungie humu ndani? Unamfungia wewe humu ndani kama nani? Kwa sababu tunajua mhalifu akifanya uhalifu inatakiwa mlete kituo cha polisi. Basi mkuu wa kituo akakaripia sana hapo ukatili ule, na akaamuru yule mtu atolewe. Akawa ametolewa akaenda na kaka yake. Kwa hiyo kazi akawa ameacha. Hasa yule alikuwa ameshatoa taarifa kwa wale manini wenye lile dubu, wale wa China. Wale wa China wakaja siku ya jana. Walivyofika hapa siku ya jana wakamwambia tumepata taarifa, umetuambia dubu lile limeibiwa. Akasema ndio limeibiwa. Akasema haya madubu huaga yana GPRS. Wakaangalia GPRS, akasema mbona hii GPRS yetu inasoma kwamba ile dubu liko hapa hapa eneo lako na liko ndani. Akasema basi itakuwa labda kuna wafanyakazi wengine ndio wameliweka ndani. Basi wakasema tunaomba kama itashindikana kulitoa basi kulifanyia kazi basi mtupe dubu letu tuondoke nalo. Akasema basi hamna shida, wakaongea nao wale wa China wakawa wameondoka dubu, kwa hiyo likabakizwa pale. Akadai yeye atalitoa liendelee na kazi. Baada ya hapo akawa amempigia simu huyu marehemu kwamba kumshawishi kwamba rudi kazini, lile dubu limeonekana na vitu kama hivyo. Yule marehemu akawa hana nia ya kufanya kazi, lakini kilichomshawishi ni alikuwa anamdai miezi miwili ya mshahara hajamlipa, hana tabia ya kulipa wafanyakazi. Kwa hiyo akajitia moyo kwamba nikirudi pale nikamalizia labda hizi siku mbili anaweza kanipa hela yangu ya miezi mitatu yote. Akamshirikisha ndugu yake aliyokuwa anahangaika kwenda kumchukua polisi na kuwaleta hapa. Ndugu yake akamwambia achana nayo hiyo kitu, huyo sio mtu mzuri, achana naye. Lakini kutokana na umaskini watu wa Tanzania akawa anajipa moyo na vitu kama hivyo. Basi akawa ameingia kazini kwa mara ya kwanza jana. Alivyoingia mara ya kwanza jana usiku. Kwa hiyo kwenye mida ya usiku huu wa leo sasa kilichoendelea ndo hiki tulichokiona. Yule mtu kapata umauti kwa njia hii.
Mtuhumiwa ni mara yake ngapi kufanya matukio kama hayo?
Tukio hili mimi kwa kweli ninavyolijua ni mara ya pili. Mwaka huu huu mwezi wa 3 kuna Mkenya alikufa hapa ndani kwake kwenye hiyo gesti. Alikuwa amekuja kwa njia ya kutibiwa. Sasa tunahisi yule Mkenya alikuwa na pesa nyingi. Kwa akaona zile pesa atazipataje, akaona amuue.